Upenda ukaribisho huu na udhihirisho wa kwamba nimeupenda, nimetoa ofa kwa mkuu wa wilaya na nimetoa ofa kwa mkurugenzi wa chuo hiki. Wakati tunamalizia malizia hapo chakula, tukakubaliana kwamba mimi, ninaposema mimi, hakuna mpaka kati ya mimi na kampuni inayoitwa Lensfort, maana mimi ndiye rais wa hiyo kampuni. Mimi na Lensfort yangu kwa upande wa wenye shida au njaa ya elimu kwa wilaya ya Kahama nimetoa milioni 1 dola za Kimarekani ambazo kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 2. Hata hivyo nikamwambia mkuu wa mkoa kwamba endapo mkuu wa wilaya, samahani, nikamwambia mkuu wa wilaya kwamba endapo kama hiyo bilioni 2 hiyo, I mean milioni 100 hiyo haitatosha. Kwanza nitaje kwamba hiyo milioni 1 dola za Kimarekani ni kila mwaka. Kama kuna wenye shida namna hiyo, ni kila mwaka hiyo itakuwa inatolewa na kampuni ya Lensfort. Kama haikutosha kulingana na shida zilizopo na pengine kuna umuhimu zaidi kwamba waongezewe, basi tunaongezea, tuko tayari kuongezea tena nusu milioni. Kwa hiyo ndio kwake inakuwa milioni 1.5 kwa wenye njaa ya elimu waliokwama, lakini wana uwezo wa kusoma, isipokuwa tu utaratibu uwekwe, mheshimiwa aweke utaratibu wa kwamba ieleweke hizi fedha ziwe zimetumika vipi, tumezitoa kupitia wapi na zimetumika kivipi. Mimi hapa nilipo siwezi nikajivuna mno na masuala ya fedha, kwa sababu hizo hela nimezilalia hoi hizo, au wanavyosema Watanzania, nimechoka ile mbaya ili kuzipata. Sasa hela hizo zikitumika labda kwa masuala ya ulevi au uhongaji au any misuse, nitaumia sana. Okay. Kwa upande wa chuo nimemtaarifu mkuu wa wilaya kwamba nitatoa milioni 1 pia kwa shida za kiuchumi za hiki chuo, endapo labda kuna kukarabati pahala fulani, kuna vifaa labda vya maabara vinatakiwa viwekwe, kuna milioni 1 kila mwaka. Sasa jinsi gani ya kuipata hiyo milioni 1? Haitoki milioni 1 ikawekwa vu hapa kwa mkuu wa wilaya Kahama au mkuu wa mkurugenzi wa chuo, kwamba inapotokea shule, inapotokea shida, anakusanya shida zilizopo alafu anasubmit kwa jina ambalo nimempa hapa, jina la Fortune Sangija, Fortune Andy Sangija. Huyo ndiyo atakayeshughulikia kitengo cha elimu katika kampuni ya Lensfort, na kama atakuwa na tatizo lolote basi atanitaarifu, tutajadiliana jinsi ya kulitatua hilo tatizo. Mimi sijiweki sana kwenye hilo tatizo la kuwasaidia hao wenye elimu, kwa sababu uwezekano wangu wa kuwepo hapa ni mdogo. Nimeteuliwa kuwa balozi katika Umoja wa Mataifa na mostly I'm likely to be in New York baada ya kumaliza matatizo yangu ya kampuni.